Ni siku nyingine tena, siku murwa, siku pendezwa kabisa. Tunaendelea kuripoti kutokea katika chuo kikuu cha TUDARCO, Tumaini University Dar es Salaam College, ikiwa ni wiki la TUDARCO. Tunazungumzia TUDARCO wiki, tukiwa tumeanza pamoja tokea siku ya Jumamosi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na leo ni Alhamisi, siku nyingine tena ikiwa ujenzi unaendelea hapa. Nazungumzia sehemu ambayo wanakwenda kukaa wahitimu na ndugu zao, jamaa pamoja na marafiki, kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Kama kawaida yangu, mimi leo nimekuja tena kukuonesha namna ambavyo wiki inazidi kwenda vizuri katika chuo kikuu cha TUDARCO na namna ambavyo maandalizi yanazidi kwenda kuwa mazuri. Leo ilikuwa siku nyingine tena na wanafunzi wameendelea kupata elimu, wameendelea kupata madarasa kutokea kwa walimu, kutokea kwa watu tofauti tofauti, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kujifunza kwa wale wanafunzi wanaobaki, lakini pia kwa wale ambao wanahitimu wanaondoka siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 2023. Nazungumzia mahafali ya wahitimu wa mwaka 2023 ambao wanakwenda kuagwa katika chuo kikuu cha TUDARCO. Ikumbukwe siku ya Jumatatu, siku ya jana ilikuwa tu sehemu ya vipaji, talent, watu walionyesha vipaji vyao, walionyesha uwezo waliokuwa nao, na tulikuwa pamoja hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Lakini leo tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kuangalia ujenzi unaendaje, na nikwambie tu kitu kimoja, maandalizi ya TUDARCO wiki ama maafari huwa yanakuwa ni ya nguvu sana na yanakuwa ni expensive sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine maandalizi yao na shughuli yenyewe huwa inakuwa sio nyepesi kwa kweli, kwa sababu tu maandalizi yenyewe unavyoyaona kama hivi. Kwa hiyo usitegemee kukosa vitu kwenye siku yenyewe, hasa siku husika. Na imani kubwa sana wewe mdau, wewe ndugu, wewe jamaa, rafiki, kama utashiriki kwa namna moja ama nyingine katika siku yenyewe kabisa husika tarehe 11 mwezi wa 11, basi utaenjoy vitu vingi na utajifunza vitu vingi. Leo tumekuja kuangalia ujenzi unaendelea vipi, na kama mpata kuona, na nitakwenda kuzungumza na Mr. President, rais wa chuo kikuu cha TUDARCO Tumaini University Dar es Salaam College, tuone maandalizi yanaendaje na hali ipoje mpaka sasa.
Naitwa Samuel Emson, rais wa serikali ya wanafunzi, Chuo Kikuu Kishiriki cha Tumaini, Dar es Salaam. Ndio, karibu.
Okay. Tunaona namna ambavyo maandalizi yamekuwa. Hebu tuzungumzie kidogo kwa mwanafunzi ambaye labda anaitazama interview leo, kwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza aelewe kwanza maana ya TUDARCO wiki, ama inapokuwa inafanyika mambo kama haya yanakuwa na faida gani kwa kijana ama kwa mwanafunzi.
TUDARCO wiki ni wiki moja muhimu sana. Kwanza tuende kumshukuru sana mkuu wa chuo kwa maono yake, maana yeye ndo alianzisha mwaka 2020, Profesa Burton Mwamila. Na malengo yake yalikuwa kwanza kabisa ni kuwakutanisha wanafunzi ambao walisoma hapa chuoni, ambao tunaita alumni, wanafunzi ambao wapo wanaendelea kusoma, lakini pia walimu pamoja na ambao sio walimu lakini wafanyakazi wa hapa chuoni, pamoja pia na wageni mbalimbali ambao wapo kwenye tasnia mbalimbali ambao wanawezekana kupitia kwao wakaleta elimu ya kutoka nje, experience kutoka nje ya chuo. Maana unapata theory chuoni, lakini kuna elimu ya nje pia ya ajira na nini ambao unaweza kuipata. Kwa hiyo wao wanakuja kutupa pia experience na exposures ambazo tunapata kutoka nje. Kwa hiyo ni wakati muhimu sana ambao kiukweli tangu tarehe 6 mpaka tarehe 9 kwa ambaye alikuwepo hajatoka mkavu, bali ametoka na kitu. Opportunities nyingi zimetokea na wanafunzi wameonyesha vipaji vyao. Kuna wengine wamepata opportunity ya kuonyesha vipaji vyao na wameonyesha vipaji vyao na wamepata, kuna vitu ambavyo wamepata. Siwezi kuvitaja kila kitu, lakini yes, kuna sponsors wametokea hapo by surprise, wakasema kabisa pale kutokana na vipaji walivyoviona wakakubali na wakasema kwamba kwa kweli tuna sponsor katika kategori 1 na 2 na 3.
Sponsor wengine.
Lakini pia kuna wengine ambao wameonyesha bidhaa zao na zenyewe watu wamezitambua na sasa wameanza kuzinunua na wameanza kupata market kutokana na kazi za mikono yao. Ndio, karibu.
Leo ni TUDARCO wiki. Mimi natamani kufahamu kitu kimoja kidogo tu, kidogo sana. Toka umeingia katika uongozi wako na umeanza kuexperience maisha ya TUDARCO kama mwanafunzi, lakini pia kama rais, umeexperience changamoto zipi katika chuo kikuu cha TUDARCO hasa katika kuongoza wanafunzi?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto za wanafunzi haziwezi kuwa zinaisha, ni wanaita ni endless challenges ambazo zipo, na kadiri unavyozidi kutatua moja inakuja nyingine. Moja ya changamoto ambayo ipo ni issue za mikopo, ambapo wanafunzi walikuwa na changamoto hiyo ya kupata mikopo ya kwa ajili ya wanapoingia, mfano wale wanafunzi wapya ambao wanaingia chuoni kwa mara ya kwanza kupata mikopo. Sasa imekuwa ni changamoto kwao kwa sababu wengine hawaelewi wanaanza namna gani, process nzima ilivyo, lakini tumeendelea kuwaelimisha na kuwaelekeza, na tunashukuru sana uongozi wa chuo kupitia kwa loan officer ambaye yuko hapa pamoja na serikali yetu. Tumeshirikiana kwa pamoja katika kutatua changamoto hiyo, na sasa wengi wao ambao waliapply mikopo na wameweza kuingia kwenye ile batch ya kuweza kupata mkopo na wengine wamesha sign, lakini kuna wengine ambao pia walikosa round ya kwanza lakini wameappeal na hopefully wengi watapata. Changamoto nyingine ni changamoto ambazo za mazingira ambayo wanapofika kwa mara ya kwanza wanafunzi wageni, kuadapt mazingira huwa inawachukua muda kidogo, kwa sababu wengi unakuta bado wanatoka wakiwa na mazingira ya sekondari. Sasa anapofika chuoni mwanafunzi uchungwi. Yaani hapa hakuna atakaye kuambia, utasikia kengele sijui labda kusimama mstarini au nini. Kwa hiyo yani wewe maisha yako ni wewe, ratiba uishi na ratiba yako. Sasa hivi unatakiwa uwe wapi, sasa hivi unatakiwa ufanye nini, course wewe, yaani unapewa ratiba nzima alafu wewe sasa udili nayo na kufuata taratibu nzima za chuo.
Mara yako ya kwanza na hawa ndo mwaka wa kwanza kutoka yani katika serikali yako, ukiwa wewe Mr. President pamoja na serikali yako, mnajivunia nini kuelekea katika mahafali sasa ya wahitimu mwaka wa tatu, kaka zenu lakini pia wadogo zako na vijana wako? Kipi mnajivunia sana katika serikali yenu ambacho kinakwenda kutokea siku ya tarehe 11 mwezi wa 11?
Mengi tunajivunia na ninashukuru sana Mungu kwa kupata nafasi hii ya uongozi. Uongozi ni wito, ni ibada ambayo ni ibada kamili ya kujitoa kwa ajili ya wenzio. Kwa hiyo katika hilo unakwenda kuwasemea wenzio changamoto mbalimbali ambazo wanazo, na nawashukuru sana viongozi ambao walitangulia. Wengi wao nimeshirikiana nao vizuri na bado naendelea kushirikiana nao katika kuendelea kuliendesha jahazi la uongozi. Lakini pia najivunia kwa sababu chuo chetu sasa kinaondoka kutoka kutegemea, yani tegemezi, tukiwa kwamba chini ya mwamvuli wa Makumira, tunaenda kuwa full fledged, yani chuo ambacho kinajitegemea sasa. Na soon kuanzia Januari, kwa sababu TCU wameshatoa approval, lakini inaanzia kuanzia Januari. Kwa hiyo sasa tunaenda kuwa chuo ambacho ni chuo kamilifu, chuo kikuu kikamilifu na sio kichuo kishiriki. Kwa hilo najivunia kwa sababu linapita ndani ya mikono yangu, kwa sababu kuna ile kwenye transition kuna mambo mengi ambayo yatatakiwa kufanyika ambayo na mimi nitakuwa nayaona sasa, lakini pia nahusika moja kwa njia moja au nyingine kama kwa niaba ya wanafunzi katika kuhakikisha ile transition inaenda smoothly na kuweza kukamilika. Lakini pia chuo kimezidi kutanuka. Wakati naingia kwenye uongozi chuo kilikuwa na wanafunzi roughly karibu 4,000. Lakini sasa tunaelekea tuna approach almost karibu tunakimbilia 6,000. So na kozi zimezidi kuongezeka. Tumeongeza kozi, tulikuwa na program kama 7, lakini zimeongezeka 2, 9, na kuna nyingine ambazo zinaongezeka. Kuna kozi mpya ambazo zimeingia hapo ambayo ni mfano Bachelor of Diaconia and Social Studies, lakini kuna nyingine ambayo ni Bachelor of Accounting and Computing ambazo ni mpya kabisa, ambazo sasa zimetoka juzi. TCU alitupa approval juzi juzi na tumeweza kuzifanyia kazi juzi, zimeshaanza, wanafunzi wameanza kuingia, japo sio katika wingi huo, lakini tunaamini turn up itazidi kuongezeka. Kwa hiyo pia hiyo najivunia kwa sababu chuo kinazidi kutanuka. Kunavyozidi kutanuka na wewe unatanuka pia katika kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufikiri kila unapolala na kuamka, ufikiri wenzako unawahudumia namna gani.
Jina langu naitwa Emmanuel Chegere.
Emmanuel Chegere.
Ndio.
Okay. Tunaona TUDARCO wiki namna ambavyo imeanza toka umefika chuo cha TUDARCO mwaka wa kwanza, wa pili mpaka sasa uko wa tatu. Unaona TUDARCO wiki ilivyokuwa, na of course hii TUDARCO ya tatu. Hebu tuambie kitu gani ambacho unaona kitofauti katika wiki zote za TUDARCO?
Katika wiki zote za TUDARCO hii ya sasa hivi naiona kitofauti, naona kama mapokeo yake yamekuwa makubwa zaidi tofauti na ile ya mwanzo. Mwanzo kipindi kile hata mimi kipindi naingia nilikuwa sielewi hii wiki, nikiangalia pale maonyesho naona da hawa wajasiriamali ni nini tena ndani ya chuo wajasiriamali, lakini katika miaka ilivyokuwa inakaa inakwenda nikawa nazidi kuelewa hii maana ya wiki Ya TUDARCO kunakuwa kuna vitu vingi sana vinavyotokea. Kama unavyoona kuna maonyesho pale. Vile vile kunakuwa kuna mihadhara mbalimbali ambayo inaendelea kutokana na kila mtu na vitu wanavyochukua. Kuna mihadhara mbalimbali ambayo inaelewesha kuhusu vile vitu wanavyochukua. Kwa hiyo kumekuwa ni tofauti zaidi. Ndio.
Tupe experience ya miaka mitatu sasa. Ni mkongwe sasa tunazungumza.
Ndio.
Sio poa, miaka mitatu, tuzungumze experience ya namna ambavyo maisha ya TUDARCO yalivyo, maisha yako ulivyoishi, na unaweza kuizungumzia vipi TUDARCO kupata nafasi ya kuweza kuzungumza?
I say TUDARCO unavyozungumzia kikubwa sana hasa ni kwenye maadili. Maadili yamekuwa mazuri sana. Ukiangalia utofauti na vyuo vingine, hapo ukifika tu mlangoni pale getini unaanza kuiona tofauti kati ya TUDARCO na vyuo vingine. Hicho kitu mimi nakiona ni kikubwa zaidi katika maadili. Maana ukishazungumzia maadili ina maana kuna mambo mengi humo ndani. Masomo yenyewe ili usome vizuri lazima uwe kuna maadili. Maisha ya kuishi na mwenzako ni lazima kuwe kuna maadili. Kwa hiyo maadili kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakizingatiwa sana.
Okay.
Ndio.
Mara nyingi wanasema wanapokwenda kugraduate, sasa tunazungumzia wahitimu wa mwaka 2023. Wanasema unaweza kama mmeanza watu 500, 200, si 100 ngapi, mmoja kugraduate watu hata 90, wewe huko mwaka wa tatu ukapata nafasi ya kuzungumza na darasa lako la mwaka wa tatu, unawaambia nini kuhusiana na masakata kama sakata kama ile waga inatokea, mnakuwa 100, mnapungua, mmoja kugraduate watu 50? Unaweza kuzungumza nini na darasa lako?
Ni kweli kikubwa kuna watu wengine waweza ni kukata tamaa kwa watu, au wakati mwingine masomo yanakataa darasani. Mtu anaona ngoja achimbe akimbie. Lakini kama ulivyoniambia kwa ushauri kwa kuwapa ni kukaza. Kila kitu kinafanikiwa kwa kukaza. Huwezi kutoboa bila kukaza. Ndio.
Bwana, nashukuru sana.
Asante sana.
Tukutakie jioni njema.
Nashukuru sana. Kazi njema.
Asante sana.
Pamoja.
Umemsikiliza, anaitwa Emmanuel, amezungumzia kwa wanafunzi ambao mwaka wake wa tatu pia. Wanasema mara nyingi mnaweza mkaanza watu 100 mkamaliza watu 50, na kuna uzembe, wengine wanaacha, lakini wengine matatizo, wengine mambo tofauti tofauti, sababu nyingi sana. Lakini anasema kimsingi kama upata nafasi ya kuendelea kusoma, basi wewe kaza, hakikisha umekaza ili uweze kugraduate, uvae joo la mwaka wa masomo yako bana. Kama unapata kuona pia nimeona kikundi cha watu wamependeza kweli kweli. Kameramani wangu naomba usogee pia kidogo ili tuweze kuzungumza nao vizuri. Habari za leo?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Wazima?
Wazima alhamdulillah.
Okay, dada pia kwema?
Kwema.
Bwana, wanasema chuo cha TUDARCO ukija ukikuta sare kama hizi ujue watu wa law hawa, watu wa sheria. Kweli?
Ni kweli kabisa. Kabisa, hujakosea. Nemo Judas inkausasua. Yeah.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nadia A. Hassan.
Nadia?
A. Hassan.
Hassan.
Ya, nasoma chuo cha kishirikishi, nipo mwaka wa 3 na bila kusahau mimi ni class representative wa LLB 3 morning. Yeah, yes.
Okay, unaonekana unatabasamu sana, una furaha sana. Hii yote ni kutokana na TUDARCO wiki ama ni nini?
Yeah, TUDARCO wiki imenipa mafunzo mengi sana. Ndio maana najikuta na furahi kwa sababu kuna fursa mbalimbali tumezipata, kuna vitabu mbalimbali walikuwa walimu wana vidisplay, kuna content mbalimbali za speech tumezipata pale. Kwa hiyo yani nipo full kama unavyoniona, nimejaa content. Yes.
Wanaenda kuhitimu tarehe 11 wa mwaka wa tatu uliopita. Wewe ndo mwaka wa tatu, tunaenda kutoboa kweli na leo unasikia ni ngumu kweli?
Hakika leo ni ngumu, lakini wanasema katika kusoma hakuna magic. Lazima ujitume mwenyewe. Wewe kama wewe ujitume, upambane, kwa sababu hakuna kitu kinachokuja kirahisi rahisi. Hata wanaomaliza hawajamaliza kirahisi, walipambana, walistruggle, tulikuwa tukiwaona. Kwa hiyo na sisi tuna hakika tutafanya vizuri na tutatoboa tu.
TUDARCO wako vizuri kwa kufundisha, wako vizuri. Nimejifunza mengi, yani hivyo wako vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Ramazan Omar Ali, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 sheria. Pia kwa heshima kubwa pia mimi ni mbunge wa jimbo la Mikocheni katika serikali ya wanafunzi.
Tupo na mbunge.
Yes, manake tukio hilo la TUDARCO Week na pamoja na graduation ya TUDARCO inanihusu moja kwa moja kama mbunge na pia ni kama mwanafunzi wa sheria ndani ya chuo kishiriki cha Tumaini University Dar es Salaam College.
Okay, mbunge sasa. Sasa tunazungumza na mheshimiwa mbunge jamani, si ndio? Hebu tuambie kwa wahitimu wa mwaka 2023 tarehe 11, twende tukategemee kitu gani cha kipekee kitatokea siku hiyo kama serikali ya wanafunzi mlikiandaa?
Kwanza there is a big surprise kutoka serikali ya wanafunzi kwa best.
Rudia kwanza eh?
Kwanza kuna big surprise, nataka niwahakikishie kwa sababu mimi ni mbunge na nilikuwepo bungeni, kwa hiyo moja ya budget ambazo tumepitisha ni surprise kwa graduates ambazo watafanya vizuri. So kwanza kuna big surprise, na pia mara hii TUDARCO tupo Kitofauti in terms of stages of graduations, preparation of the graduations, gifts, guests of honors na sehemu tofauti tofauti, yani we are full package. Kwa sababu mimi nimeshiriki bungeni, nimeshiriki ndani ya serikali ya wanafunzi, mimi upande wa executive pia nimeshiriki katika vikao vya management. Nimeona ile willing ya management kufanya mahafali ya mara hii kwa nzuri, na ndio maana uconnect na hii TUDARCO week ilivyokuwa this year is different to last years. Mara hii hata watu waliokuja kutoa lectures na presentation katika TUDARCO week ni tofauti wa mwaka jana. Manake wamekuja very experienced, yes, wamekuja na very practice lawyers wamekuja. Kwa mfano leo ilikuwa tuna tukio la Law Day, manake ndio maana wanasheria leo unaona wamependeza na sisi tumependeza kwa sababu leo ni Law Day, ni wanasheria, ilikuwa siku yetu ndani ya chuo cha TUDARCO. Wamekuja wanasheria kibao, wametupa exposure, wametupa mambo ya digital platform, kwa mfano global hii mambo ya digital inajiben sana. Kwa pia tumejifunza mambo mengi ya digital, manake ni kucombinate baina ya sheria na digital platforms, namna gani tutazitumia hizi tukiwa wanafunzi na baada ya kuwa wanasheria rasmi. Yeah, kwa hiyo ni furaha kubwa na wa expect kitu kikubwa sana sana hawa wageni waalikwa na wanafunzi wenyewe. Kuna surprise ambao wanafunzi wataikuta siku hiyo.
Kuna surprise ambayo wanafunzi wahitimu mtaikuta siku hiyo. Hiyo ndio habari kubwa kutoka kwa mbunge kabisa. Mimi nikwambie tu mtazamaji unayetazama sasa hivi Global TV, kama ni mwanafunzi wa TUDARCO na muhitimu, basi Mr. Mbunge
Mbunge wa jimbo la Mikocheni.
Mikocheni amezungumza hivyo bwana. Kwa hiyo don't plan to miss it, ndivyo nasema.
Sasa kukosa yani.
Usipange ku Oh yeah, nashukuru sana.
Asante sana ndugu.
Okay. Nilikuwa nazungumza na Mr. President, lakini pia nilikuwa nazungumza na baadhi ya wanafunzi ambao kwa namna moja au nyingine wanabaki katika chuo kikuu cha TUDARCO, lakini pia wamezungumzia namna maisha ya TUDARCO yalivyo na namna experience ambayo wameipata mpaka sasa na utofauti wa wiki za TUDARCO ama maandalizi ya wiki ya TUDARCO miaka ya nyuma na sasa. Unataka kumsikiza Mr. Mbunge pia amezungumza, ni tofauti sana na kubwa kuliko ni surprise ambayo haijawahi kutokea katika TUDARCO zote zile za mahafali unazozifahamu, lakini pia TUDARCO wiki zote. Don't plan to miss it. Narudia again.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.